Muungano wa Azimio OKA umetangaza kubadilisha mpango wake wa kuandaa sherehe sambamba ya maadhimisho ya Jamhuri Jumatatu katika uwanja wa Jacaranda, kaunti ya Nairobi. Siku moja tu baada ya vinara wa Azimio kutangaza mkutano huo ungeendelea walipokuwa katika mkutano wao wa Kamukunji Jumatano. Kiranja wa Chache Opiyo Wandayi amewaambia wanahabari kwa mkutano huo wa Jumatatu hautaendelea kwani vinara wa Azimio watakuwa na shughuli tofauti. Dickens Luvanda anaarifu.
Kwa commission wewe.
Baada ya kujinadi kuwa wangeandaa mkutano sambamba wa kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri itimiapo Jumatatu Disemba 12, hatimaye muungano wa Azimio One Kenya umebadili nia yake.
Msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Kupitia kiranja walio wachache bungeni Opiyo Wandayi, Azimio imetangaza kuwa vinara wake watakuwa na shughuli tofauti za kushiriki siku hiyo.
Our planned Jamhuri Day celebration at Jacaranda Grounds in Embakasi East constituency have been cancelled. We have noted that out of fear of being outnumbered by the People's Dialogue Forum on the 12th of December, the UDA administration announced that it would offer free technology scholarships to all adults who will be attending the Jamhuri Day celebrations in person.
Azimio ikiongozwa na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine walitarajiwa kuongoza wafuasi wake katika mkutano wa Jamhuri Day katika uwanja wa Jacaranda, Embakasi Mashariki, kaunti ya Nairobi, kama njia mojawapo ya kuashiria ukaidi wake kwa serikali ya Rais William Ruto.
Lakini sisi na Wakenya wenzetu tutaenda kule Jacaranda Grounds.
Siku hiyo, Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine serikalini watakuwa wakiongoza Wakenya katika hafla ya kitaifa ya Jamhuri Day uwanjani Nyayo, kaunti ya Nairobi.
Going forward, these celebrations will take a different connotation, starting with the one for the 12th, and it will be themed around technology and digital economy. And the slogan will be to connect, innovate, and inspire.
Wandayi aliwahutubia wanahabari katika majengo ya bunge akiwa ameandamana na wabunge wenzake wa Azimio walikosema kuwa japo wamesitisha sherehe hiyo, azma ya Azimio ya kupigania ukombozi wa Kenya kutoka mikononi mwa Rais Ruto bado ipo.
As Azimio, we promise that we shall continue to stand together and fight together until the Ruto regime returns to what really matters to the people.
Odinga na wenzake walitarajia kuandaa mkutano huo ili kulalamikia hali ngumu ya uchumi, serikali kuwatimua makamishina wanne wa IEBC, serikali kuiteka idara ya mahakama, Rais Ruto kufeli kutimiza ahadi alizowaahidi Wakenya wakati wa kampeni, pamoja na masuala mengineyo.
Hawa makommissioners wanne tunataka mpaka warudishwe pale wako, warudishwe pale. Bwana Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume ingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama karagosi yake.
Rais Ruto alikuwa amewaahidi viongozi wa Azimio usalama wao wa kutosha ikiwa watashiriki mikutano ya kupinga utawala wake, akisema kuwa wana haki kisheria ya kuandamana. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.